Pale Jangwani wametangaza viingilio ni bure.
Wale ni bure bure, si mimi nawaita
Bana moyo, yani ni mahaba bana.
mahaba gani?
Boss anapenda watu wake.
Mwanamke ukimpenda lazima umgharamikie, shehe wangu.
Si ndio maana yani timu inawapenda mashabiki
Timu inatakiwa ipendwe na mashabiki, sio timu ipende mashabiki. Timu ipendwe na mashabiki. Ila panapotokea unafuu kidogo wa kupunguza ukali napunguza, lakini inatakiwa timu ipendwe na mashabiki. Brother, mimi nishawahi kuuza TV yangu inchi 55 kwa ajili ya Simba.
kwa ajili ukaione.
Nikaione Simba nikasafiri. Yaani safari imekuja sina hela. Na sina mimi niko peke yangu.
Uko peke yako kivipi?
Yaani mimi kwa maisha yangu ni kama niko peke yangu kwa sababu mimi sina mtu wa kumpigia simu nikamwomba hela. Yaani mimi nikiwa sina sina.
Ukiwa huna hauna.
Nikiwa nayo nayo. Kwa hiyo sasa nikawa siku hiyo Simba inahitaji kwenda kucheza. Alafu ni safari. Umeelewa? Inatakiwa twende kucheza, twende Zambia. Mimi nikawa napigia tumeenda Zambia. Mimi niuza TV inchi 55. TV yangu ya ndani.
Wakati mnaenda kumuhani pia mzee wake Chama.
Yes, mimi nilikwenda Zambia. Tucheza na Power Dynamos Cup Champions League. Mimi sikuwa na hela kipindi kile. Ikabidi nichukue TV yangu ndani ya inchi 55 nikaenda kuiuza Kariakoo. Bei ya hasara ili nipate 200,000 ya kwenda kulipa Simba niondoke niende Zambia.
Wanayanga hawawezi hilo.
Wanaweza wapi? Mimi nishawahi kuvunja kibubu. Nikawahi kuvunja kibubu cha kibubu. Nishavunja kibubu ambacho nilikuwa nimeweka kwa ajili ya malengo yangu mwezi wa 12 kifungue, lakini nishakivunja ili nikaitizame Simba. Kama mwana Yanga tu anashindwa kwenda uwanjani kwa mtonyo wa shilingi 5,000, anategemea vya bure, huyo sio mwana Yanga.
Lakini ilikuwaje wakatangaza viingilio afu wakafuta?
Brother, nisikilize. Duniani kote kazi ya mashabiki ni
Mbe tatu.
tatu. Kazi ya kwanza ni kuisupport timu yako kwenye mapato. Maana yake uingie uwanjani, ulipe viingilio, kazi ya kwanza. Kazi ya pili, unatakiwa ununue bidhaa za klabu yako. Bidhaa kama ambavyo mimi nanunua jezi za Jeruti, nazo jezi sasa na jezi 15 za Jeruti.
Ya klabu yako.
Nyekundu nazo 10, nazo 5, blue nazo 5, nyeupe nazo 5. Mimi nabadilishaka tu kama nguo. Jezi ambazo zimetengenezwa na Jeruti Investment Limited chini ya mkurugenzi wake Rugasira Joseph. Mimi nazo 15 nimenunua kwa hela yangu. Sijapewa bure. Unaelewa? Hata Jumapili nitavaa jezi mpya
Ya Simba.
ya Simba kwa sababu nachangia timu mapato. Hiyo kazi ya pili. Kazi ya tatu, kuiombea timu yako mazuri na kuisupport kwa kila engo. Sasa wao mashabiki wa Yanga wana kazi gani pale Yanga? Si wafutwe wote, kwa sababu kama wana mashabiki, nisikilize.
Kazi basi ya kuiombea timu.
Kama wana mashabiki ambao wakiwahitaji kuna wakati mgumu hawawapati mpaka wabembeleze kwa supu ya bure, chakula cha bure, tiketi za bure ndio waende uwanjani. Hawafai kuwa mashabiki wa Yanga hao. Hata wa influencers wa Yanga machawa wanafanya kazi gani? Kazi yao ilikuwa ni kuinfluence wenzio waje uwanjani kuiona timu yao waichangie mapato, kwa sababu moja ya mapato ya klabu ni gate collection. Kama gate collection hamkusanyi, hiyo klabu inapata wapi hela? Mizigo yote mumrundikie GSM. Ah kaka, si ataota mvi bado mapema. Eh?
Lakini washikaji zako wameunga mkono juhudi, inaonekana si washikaji zako, ndugu zako.
Nani? Nani? Ndugu zangu nani?
Ndugu zako upande wa pili.
Ah, kaka, wale kina Godi Yanga, jana nimemsikiza Godi Yanga. Brother, hivi hizi ndo akili za kina, hizi ndo akili za nyuma mwiko. Ukisikia nyuma mwiko kweli, akili zao ndo hizi hapa. Hebu msikize huyu, alafu niambie huu ushabiki wa wapi? Mwanachama gani? Mpira gani umefikia huko? Sikiliza brother.
Masai.
Sikiliza tuone kwamba hawa mashabiki tuonao wa nyuma mwiko wanapaswa kujifunza kwa klabu ya Simba. Sikia.
Ombi la pili, tunawaomba viongozi wa klabu ya Yanga.
Sikiza.
Ombi la pili, tunawaomba viongozi wa klabu ya Yanga, Tajiri Ghalib Said Mohamed na rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said, tupate pilau siku ya mchezo, yani tule pilau uwanja mzima, kila anaingia uwanjani awe na pleti ya kula pilau
Anataka pilau.
viwili, kimoja cha soda, kingine cha maji. Yani tuhakikishe kila mmoja anapata maji na mwingine na soda apate, watu wapate pale. Tukiwa uwanjani tunaangalia, na wakati tunatoka tupate pleti za kwenda kula nyumbani usiku.
Tumeshashinda, tunashangilia nyumbani. Kesho yake ikimpendeza tupate supu Jangwani makao makuu. Hili ni ombi ambalo sisi mashabiki na wanachama wa Yanga tutakaokuja Benjamin Mkapa tunaomba visikosekane. Ombi la pili.
Hizo ndio akili za nyuma mwiko. Yaani wanaomba kwa sababu wameshapewa tiketi bure, usiku ya uwanjani wapewe pilau na JSM, alafu baada ya mchezo wapewe pilau za kupelekea wake zao nyumbani. Umesikia akili zao? Alafu kesho yake baada ya mchezo, maana itakuwa ni Jumapili asubuhi, wapewe supu bure.
Pale Jangwani.
Brother. Ndo Yanga imefikia huko kaka. Hivi jiulize swali kaka. Yanga kwa Yanga hii inahitaji watu wapewe supu bure, wapewe pilau bure na tiketi bure ndo timu yao ende makundi.
Labda ndo mbinu zao
Brother, sisi tumeshapeleka Simba makundi siku ya kazi Jumanne. Maana nzuri, siku ya kazi siku ya Jumanne Simba na Canada Devils pale. Mimi nimelipa kiingilio na kwenda kumuona Chama napiga goli la kisigino. Baraka Mpenja anasema macho yako yanaona kama mimi au mimi naona kama wewe. Ni goli gani la maajabu inafungwa hapa? Unateseka, unaumia ukiwa wapi? Mimi nimelipia pesa.
kwenda kuliona goli.
Mambo ya bure ni ya hovyo kaka. Kaka, hata sisi Waislamu Mwenyezi Mungu amekataa vitu vya bure. Ndio maana mke mwenyewe akikupenda hata kama anakupenda kiasi gani, hatakiwi kumuoa bure. Muoe hata kwa msahafu, maana msahafu unauzwa 15,000 Kariakoo.
Bana, watu wa
Maana 15,000 ni thamani, utamthaminisha. Lakini bure Mwenyezi Mungu amekataa bure. Baba wa taifa ambaye tumemwenzi juzi kumbukumbukizi yake ya kufa kwake tarehe 14 Oktoba mwaka huu, tangu atangulie mbele za haki Mwenyezi Mungu amrehemu kwa alipo, alishawahi kutuambia hatuwezi kuwa taifa la ombaomba, hatuwezi kuwa taifa la watu wa kupewa vya bure, kwa sababu ombaomba na watu wa kupewa vya bure, watoaji wana masharti magumu. Je, tutayaweza? Baba wa taifa alishasema magumu, je, tutayaweza? Leo tuna taifa la kina Godi Yanga, hawa kazi yao kuombaomba bure,
Masharti watayaweza.
masharti watayaweza? Malawi wapeleke bure, wapeleke bure na gari, walipewa viingilio. South Africa walipelekwa bure mechi ya Mamelodi kama nakumbuka. Kila sehemu hawa ni watu wa bure. Bure bure FC.
Na mama saliwapa ndege, lakini
Ni watu wa bure hawa brother. Ukiweka kiingilio hata cha buku hawaji. Nakwambia hata bure na kwa bure yao. Hiyo Jumamosi wallahi nakwambia uwanja hujai. Mimi nitakuwepo.
utaenda na wewe bure.
Kwa nini nisiende? Si ni bure?
Bure.
Bure. Mimi nitakwenda kumwona Mchizi Vunga.
Sasa ikitokea wote wameenda bure wakataka kukaa VIP
Ndio jiulize. Vya bure vina athari brother.
Maana siwezi kwenda bure afu nisikae jukwaa kuu.
Unaona sasa kaka? Vya bure vina shida kaka. Unaona? Kwa hiyo mimi binafsi ndakwenda kumtizama Mchizi Vunga.
Lakini nani unavyosema utaenda kumtizama Mchizi Vunga, nani Ally Kamwe amesema ukienda na mambo yako ya Mchizi Vunga usishangae wakakushusha pale inaisha kukukuta.
Yeye Ally Kamwe hana uwezo wa kutuzuia sisi. Kwa sababu mimi hana
Yeye amesema hawazuii, ila amesema ukienda usiende na kielele cha Mchizi Vunga.
Ally Kamwe hana uwezo wa kumzuia mtu asiingie uwanjani kwa sababu wamesema ni bure. Utamzuia nani? Kwa hata machizi wataingia. Kwa hata wehu nzi wataingia ndani. Si ni bure kaka? Umeelewa eh? Na hata kama ingekuwa ni hela, mimi ningetaka kwenda ningeenda, sina kata tiketi. Na hata nizuia tiketi yangu. Sasa kwa kikubwa hivi, wao wasishindane na watu wa nje. Wapambane na Mchizi Vunga, ndo anaharibu, huwa anaharibu shughuli. Unaelewa? Aliharibu shughuli kule Malawi, sio Dr. Mo au mtu wa Simba, ni Mchizi Vunga. Kawakokota kama kijiji, kawakusanya, kaiweka katikati. Watu wakapita nayo wakamweka. Wameitoa Jangwani, imeenda kugongewa wapi? Uwanja wa Bingu Malawi.
Hivi unadhani kwamba tatizo kubwa la Yanga ni alikuwa ni huyo kocha ambaye amemuondoa
Amna, tatizo la Yanga ni engineer.
Hersi Said?
Ndio anapaswa afukuzwe Yanga.
Yule bosi wa CAF brother. Hapo pabaya.
Utaki au?
Najaribu kuona yani watu wamemuona FIFA kule afu wewe unasemaje?
Brother, huyo ndio shida Yanga. Na Yanga akimfukuza yule, sitafanya sherehe.
Yani mtasherehekea kwamba sasa ile mara sita imeondoka.
Huyo ndo anayekwamisha Yanga.
Anaikwamisha Yanga vipi wakati na wafunga?
Brother, yule Hersi engineer ndio wakufukuzwa Yanga pale. Na wala sio Romain Folz kama ambavyo alifukuzwa. Unaelewa? Wale wamejificha kwenye kivuli cha matokeo. Wanamfukuza mtu ambaye sio. Wamfukuze engineer ndo shida inaleta Yanga.
Sasa engineer anahusikaje kwenye hiyo shida?
Engineer.
Achezi.
Alimleta Romain Folz nani?
Engineer Hersi.
Alimleta Sidi Mavoko nani?
Engineer Hersi.
Alimleta Gamondi Miguel nani?
Engineer Hersi.
Alimleta Nabi kama Nabi Muhammad na Sidi Nabi nani?
Engineer.
Alimleta yule kocha mwingine yule nani yule?
Huyo aliondoka Miloud.
Miloud nani?
Engineer.
Nani akupasa kufukuzwa?
Ni makocha. Sasa anaweza kaleta mwingine mkali kwa sababu Nabi wote walipita.
Anapaswa kufukuzwa engineer kaka.
Hamna Nabi, mimi nakwambia kweli. Nabi kakaa pale kafanya vizuri.
Kaka anataka kufukuza pale ni engineer sababu wanafukuza makocha kwa kigezo gani?
Ah, timu haichezi vizuri.
Twende. Alimleta Lazarus Kamboli nani?
Engineer.
Alimleta Skudu Makudubela nani?
Engineer.
Alimleta Papa Molinga nani?
PDG engineer.
Kilo kama za tembo kilo 200.
Engineer.
Aliyemleta kiungo wa IPL Gare Bibina nani?
Huyo engineer.
Alimleta Magician Okra Magic kutoka Ghana ambayo walimtambulisha kwa jeneza nani?
Ah, sasa
Jibu swali.
Simba ndo mlimdanganya bwana nyinyi. Ni engineer.
Hapana. Ni nani?
Engineer Hersi.
Anayepaswa kufukuzwa Yanga nani?
Ni kocha bwana. Blaza kocha ni Romain Folz.
Kwa sababu gani? Wote hao biraza kawaita yeye.
Sasa safari 10% kala nyingi.
Kwa hiyo injinia ndo ameleta wote hao. Kwa nini anawafukuza? Yeye ndo anatakiwa afukuzwe.
Anawafukuza kwa sababu yeye kawajiri kwa CV zao.
Yanga ili wafanikiwe pale, wasikize ushauri wangu.
Washauri.
Na washauri wamfukuze engineer.
Hapo utawaua. Kwa sababu wameomba supu ujue, sasa supu atawapa nani?
Wakimfukuza engineer ndio Yanga watafanikiwa. Mimi ndo nakwambia.
Wewe ushauri, mimi na washauri wasiuchukue. Kwa sababu wewe ushauri. Sasa okay, akiondoka engineer anakuja nani sasa?
Brother.
Yeah.
Kuna jamaa mmoja alikuwa hafanikiwi na maisha yake. Alikuwa hafanikiwi. Kila kinachokifanya yeye hafanikiwi. Huyo jamaa alikuwa anampenda sana mama yake, kichwa kuuma. Kazunguka kwa waganga kila sehemu. Siku moja akamwambia, mwanangu, ili ufanikiwe mama yako anatakiwa afe. Mama yako anatakiwa ndio anafanya wewe usifanikiwe. Mamangu kasema mama yako ndo anafaa, anakuroga. Siku moja kaambiwa, bana njoo twende ukaone. Kamkuta mama yake yupo kwa waganga. Watu wanafunua hivi wanaona mwanangu huyu asioe, asipate mwanaume, mwanamke wa kuoa, kila harifa asiende mbele. Mama yake mzazi. Na ndio mtu anayempenda brother, kaka, huu ni mfano hai.
Sasa engineer. Sasa unamaanisha engineer anaweza akawa anaombea njaa Yanga?
Brother, huu ni mfano ulio hai na sio story, mfano.
Sawa, engineer anaombea. Engineer anaombea mabovu.
Mtu anayeoferisha Yanga ni engineer. Kwa sababu engineer ndo amemleta Sidra Mavoko, ndo amemleta Romain Folz, Hamdi Miloud, ndo kamleta Gamondi, kamleta Skudu Makudubela, kamleta kiungo wa IPL Gael Bigirimana, Lazarus Kamboli, na wote wameondoka wametia hasara Yanga.
Hersi.
Hao wote wametia hasara Yanga. Wogo wameenda mpaka
Kamleta lakini Patrick sasa hivi pana.
umeona? Wote wameenda FIFA agenda.
Ah, Patrick sasa hivi kocha mpya kutoka Malawi.
Patrick Mabeda na yeye atafukuzwa. Vizuri.
Anaonekana mkali yule.
Kaka, walisema Folz, kocha Folz sawa.
Lakini hivi yule si Malawi yule.
Walisema kocha Folz ni mkali, atacheka baada ya kuchukua kombe la Afrika. Kiko wapi?
Ah, sasa wao wanataka makundi bwana. Malengo yao yalikuwa ni makundi.
Kwa sababu ni timu ndogo. Always timu ndogo huwa ina dream, inatoa malengo madogo.